Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Hawapo katika chama cha wafanyakazi ambacho chama chao ni CHODAWU, na wengine inapelekea mpaka wakijiunga na chama, kama mwajiri akijua, inawaletea changamoto sehemu zao za ajira ya kazi. Changamoto nyingine ni ulipwaji wa mishahara. Wafanyakazi wa nyumbani wanalipwa mishahara midogo ambapo serikali imewawekea kima, lakini baadhi ya waajiri bado hawatii, wanawalipa wanavyotaka wao wenyewe. Vile vile wanawalipa tarehe ambazo sio rasmi, wanalipwa kiholela, wanalipwa hadi tarehe 40. Mwezi ni siku 30, lakini mwajiri anakuja kumlipa mwezi unaofuata kwenye tarehe 10. Kwa hiyo hawalipwi mishahara yao kwa wakati. Changamoto nyingine wanazopitia ni kuhusu ajira yao au mawakala wa ajira. Mawakala wa ajira ni watu ambao wanawaingiza sehemu za kazi, lakini wamewafanya kama vitega uchumi, kuwanyonya katika mishahara yao. Kwa hiyo ajira zao zinakuwa haziko vizuri sana wanapoingizwa sehemu za kazi, na vile vile uingizwao wao wa kazi sio rasmi, hawako katika mfumo mzuri, tofauti na ajira nyingine, mtu anapeleka vyeti vyake anakuwa yani katika mwongozo mzuri, lakini kwa sekta ya wafanyakazi wa nyumbani uingizwaji wao wa kazi sio mzuri, kuanzia kwa watu tu wanaunganisha wa kawaida hadi mawakala. Vile vile hawa mawakala, kuna wale mawakala ambao hawajasajiliwa, hao ndio wabaya zaidi, wanafanya wanavyotaka. Kwa hiyo vile vile, kwa sababu serikali wako hapa, kwa hiyo tuko naomba mfuatilie hao mawakala ambao hawajajisajili.
Fanya kazi sana linasumbua sana. Hapa unapewa mkataba mshahara 120, ukifika kule upewi mshahara huo, saa ingine unaweza kupewa 80 au 70. Unaweza kwenda labda ukakimbilia embassy ya Tanzania kutaka msaada au maagent wa kule, lakini inakuwa msaada mdogo sana. Jamani, mimi si mzungumzaji mzuri sana. Mimi sio mzungumzaji mzuri sana. Mimi nimezoea sana kukamata mobi, kwa hiyo si mwongeaji. Kwa hiyo yangu ni hayo, natoa shukurani kwa serikali kwa kutusaidia na hasa hizi embassy zetu za huko Omani tuliokuwa nazo tunatoka Tanzania, pia zinatusaidia sana, na pia wafanyakazi ambao wanataka kwenda kufanya kazi nchi za nje pia waende, lakini tujitahidi pia kuwa na subra. Sisi pia wafanyakazi tuna makosa yetu, tunakuwa hatuna nini subra. Kila kwenye kazi kunakuwa kuna changamoto zake. Hakuna kitu ambacho cha rahisi. Kama mimi nimekaa ndani ya miaka hiyo, nilikuwa sina hata nyumba, lakini sasa hivi nina nyumba na nina maisha yangu na bado naendelea na kazi. Kwa hiyo kitu subra kinatakiwa, na pia kwa upande wa maagent tunaomba mtusaidie kitu kimoja. Wenzetu wanapofika kule kama Wafilipino wanajua lugha ya English. Kwa hiyo akifika kule mshahara wao unakuwa labda 200. Kwanza ukijua tu ile what is this, unaonekana wewe ushajua kila kitu. Kwa hiyo mshahara unakuwa mkubwa, hawaulizi mtu ukijua lugha. Wa Kenya wanajua lugha, kwa hiyo mshahara wao unakuwa uko vile vile, lakini sisi tunaenda kule kama tunajifundisha, na ndio maana mshahara unakuwa uko chini. Kwa hiyo pia maajenti wa hapa au kampuni za hapa zitusimamie, yani zitufundishe kwanza, japo kuwa kwa malipo, ili tuende kule tunajua, ili tusidharauliwe. Hatujui lugha yoyote, lakini hiyo lugha ya English tuweze kuijua, tukaenda kule tusimame vizuri. Asanteni sana.
Wafanyakazi wa majumbani. Hawa wafanyakazi wa majumbani kwa muda mrefu sana watu wanawazungumzia, lakini bado inaonekana kwamba ule uelewa halisi wa wafanyakazi hawa haujafikiwa kwa lengo lake ambalo linatakiwa. Kwa hiyo ndugu washiriki, mafunzo haya ya leo yatuonyeshe kwamba wafanyakazi hawa pia ni wafanyakazi kama walivyo wafanyakazi wengine, na iondoke ile dhana ya kwamba tunawasaidia tu. Maanake kuna wafanyakazi wanapowaajiri wanaona kama tunawasaidia, lakini hawa ni wafanyakazi kama walivyo wafanyakazi wengine. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Kazi ambayo inasimamiwa jukumu hili la kuwapa haki za wafanyakazi linasimamiwa zaidi na Kamisheni ya Kazi Zanzibar. Mbali na kusema kwamba haujaridhiwa mkataba huu wa 189, serikali haijaacha nyuma wakasema kwamba tuache tu, lakini imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali za kuona kwamba haki na stahiki za wafanyakazi hawa zinalindwa.
Miongoni mwa jitihada hizo ni kwamba kama mwaka 2023 ilitangaza vima vya chini vya mishahara ambavyo ukiangalia kwa uspesifiki wake imeweka viwango maalum vya minimum wage kwa ajili ya wafanyakazi wa majumbani.
Agency for Development Cooperation fits perfectly within Tanzania's strategic commitment to promoting decent work for domestic workers. Today, we come together to reaffirm our shared commitment and responsibility towards the women and girls who continue to face exploitation and abuse, those who lack decent working conditions, and those who work tirelessly every day without protection or recognition. We are here for the women and girls who still do not know that exploitation is a violation of their rights, for the girls who do not know yet that their rightful place is in a classroom, receiving an education and building their future, for the children who are trafficked from rural communities, separated from their families and forced into domestic work under conditions that deprive them of education, safety, and opportunity. We are here for all the women that are unaware that they are entitled to fair working conditions, a written contract, and a minimum wage. Our purpose today goes beyond awareness raising and training. We are here to work hand in hand with government institutions and all relevant stakeholders to build a strong, coordinated, and sustainable system in which decent work for vulnerable women and quality education for disadvantaged children are not aspirations, but rights guaranteed and protected by all of us and the state itself. From the roots to the highest branches, meaningful change requires action at every level. And for this reason, we need every one of you gathered here today. Lasting transformation can only happen through collective effort, shared responsibility, and genuine partnership. Domestic work is a topic that touches all of us personally. Each of us, in a way or in another, is an employee and an employer. Change begins with our own actions and with our willingness to treat domestic workers with fairness, respect, and dignity. It begins in our homes, in our communities, and extends to national policies and legal frameworks. This is why advancing the protection of domestic workers also means supporting the ratification and implementation of international labor standards, including ILO Convention 189, which provides a framework for ensuring decent work and protection for domestic workers. At the same time, migration is a fundamental human right. Protecting Tanzanian domestic workers also means protecting those who seek opportunities beyond the country's border. This is why international instruments such as ILO Convention 143 are equally important in ensuring that migrant domestic workers enjoy dignity, protection, and fair treatment wherever they go. On behalf of CVM, I would like to thank you all for your attention and for being part of this important dialogue. My sincere hope is that today marks not only the beginning of a project, but the strengthening of a collective commitment. Let us join hands, collaborate, and work together towards a greater and lasting goal, a future where dignity, protection, and opportunity are guaranteed for all, and where Tanzania continue to flourish in a country that leaves no one behind.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.